Kwanza amezungumza vitu vingi, lakini pia tunachotakiwa kufahamu kama Watanzania na mashabiki wa Yanga kwamba wamepata faida ya michezo yote kuchezewa hapa. Unajua ukicheza ugenini na ukicheza nyumbani michezo inakuwa ni tofauti. Ukicheza nyumbani unakuwa na faida kubwa sana. Licha ya mchezo mmoja utaonekana kwamba ni wa ugenini, mchezo mmoja wa nyumbani, lakini unaenda kucheza katika uwanja ambao ulishawahi kucheza tofauti na Taifa, lakini pale walishawahi kucheza baadhi ya mechi kadhaa, lakini pia wanaenda kucheza dhidi ya timu kutoka Djibouti alioingia kimataifa. Haiwezekani mchezo ukawa ni wa kawaida, mchezo lazima utakuwa ni mgumu tu kwa pande zote. Lakini pia Ally Kamwe amezungumza kwa hisia sana. Amezungumza kwamba takribani miaka 20 timu kubwa kama Yanga haijawahi kuingia makundi kombe la shirikisho.
Makundi.
Ina maana ya klabu bingwa nao sio shirikisho.
Mm. Ya, klabu bingwa.
Shirikisho alifika fainali, ina maana klabu bingwa.
Ni fainali ya.
Sasa huu wanaamini ni mwaka wao wa kwenda kupindua hiyo historia.
Kuvunja uteja.
Ehe, kwa sababu katika msimu uliopita walitolewa katika hatua za awali, hivyo hawawezi tena kurudia makosa yale yale iwapo watacheza bila kumdharau mpinzani anatokea wapi au wapi.